Unajiuliza maswali kwa nini kila unapokuwa na mambo mazuri au mipango mizuri kwenye maisha yako yanatokea mambo mabaya. Majibu ni kwamba kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 12, Danieli pia yalimtokea mambo mabaya ya namna hiyo wakati amejielekeza kupokea vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Wakati wa maombi yake ya siku 21 wakatumwa mapepo wabaya kutoka mfalme wa Uajemi, King of Persia. Sasa nini huwa kinatokea kwenye maisha yako pale ambapo vitu vizuri vinakaribia kutokea? Unakaribia kwenda kwenye interview, yanazuka mambo mabaya kwenye maisha yako. Unakaribia kupata pesa nyingi, yanaanza magonjwa. Kwa hiyo pesa zote unazozipata sasa unajikuta inabidi uzipeleke kwenye matibabu kwenda kujitibia. Inakuwa ni inconvenience. Kuna vitu vinatokea moja kwa moja. Sasa hiyo ni ishara kubwa sana kwamba mapepo wanakaa mahali huwa wanakuvizia, wanajua huyu sasa anakaribia kupata jambo fulani, inaitwa contemporary attacks. Wanakuletea mashambulizi yanayofanana na unakaribia.